Hello watu wangu wa nguvu. DJ Brownskin amekuwa akitrend sana sana, hasa baada ya kumrekodi mkewe akicommit suicide, na hii iliweza kupelekea Wakenya wakakuwa na mixed reaction, akaweza kumkashifu sana kitendo cha unyama ambacho DJ Brownskin aliweza kufanya. Hii ikapelekea jirani wao akaweza kuja mbele na kusema haya, na aliweza kusema the neighbor alleged that she would always attempt to take poison whenever they had an argument. On the fateful day she died, Brownskin thought that she was pulling her usual crazy stunts. However, her condition worsened after ingesting the poison. He rushed her to hospital where she died while receiving treatment. Hapo ndivyo huyo neighbor aliweza kusema haya. Wacha nikusomee venye alisema. It's very true. But the couples were my neighbors. The woman was so dramatic. She had tried suicide very many times, and the DJ recording the video, he was to send to the wife's friend to tell her to talk to her. Awachange hizi drama in front of the kids, 'cause she always does it wakiwa na arguments. Then he realized it was serious. That's when he rushed her to hospital. I'm not justifying the DJ's action, but let me tell you, after the death, that same video saved the DJ from being behind bars, 'cause the wife's family blah blah blah. Angempeleka hosi haraka kama whatever. Hizo ni comments za watu ambao kubaliani na huyo neighbor.